Habari za wakati huu mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye makala zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge popote pale ulipo, na haya yote yanakujia kutoka jijini Mwanza. Na siku ya leo tunamshukuru Mungu tumeamka vizuri na tunaendelea na kazi ya jamii, na tumekuwa tukirudi kwenu mara kwa mara kuwapa mrejesho wa kile ambacho tunakifanya, kwa sababu nyie ndo mnaotuchangia hela za kufanya kile ambacho tunakifanya. Kidogo hatuna furaha kwa sababu Mariam hali yake sio nzuri, na madaktari walivyomchunguza wamegundua kwamba ana saratani ambayo imeshasambaa kwa kiasi kikubwa sana kwenye mwili wake. Lakini pia uvimbe alionao ni mkubwa sana, na mpaka tunampima ile juzi ulikuwa una sentimita 27 kwa 24. Kwa hiyo ni uvimbe mkubwa sana. Yaani daktari aliniambia ni kitu kikubwa kama hivi na hivi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Na hata ukimbeba ni mzito sana, ni kutokana na ule uvimbe alionao ambao ndio umemsababisha kupata hiyo saratani. Lakini pia anaishiwa sana damu na anakosa kupata haja ndogo na ameshindikana kuwekewa catheter. Kwa hiyo bado madaktari wanahangaika naye, na ninawashukuru sana madaktari ambao ni ma specialist, yani madaktari bingwa ambao wamekuwa wakimsaidia Mariamu akiwa pale Kiloleli Juu, hospitali ya Kiloleli Juu hapa Mwanza. Na zaidi niwashukuru zaidi nyie ambao mmekuwa mkimsaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu gharama za matibabu ni kubwa sana. Kwenda kufanya vipimo ambavyo tulienda kufanya Vijiwe, vipimo tulivyofanya ni zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ni gharama. Hivyo ni vipimo tu, bado hatujalipia vitu vingine. Na ni vipimo ambavyo ndio vilisababisha tukagundua kwamba ana tatizo hili na tatizo hili, figo zake zimefeli. Kwa hiyo daktari anaweza akasema tuombe Mungu kwa sababu hali ya Mariam sio nzuri, lakini Mungu anaweza akaleta muujiza na Mariam akaendelea vizuri na akasimama. Kwa hiyo yote kwa yote tunamtegemea Mungu. Naomba tu tuendelee kumsaidia Mariam na mama yake, kwa sababu ameacha watoto nyumbani na wale watoto pia wanahitaji kula na bado kuna wengine wanasoma. Lakini zaidi pia Mariam nahisi tutamtoa hospitali, tutafute pa kumweka kwa kipindi hiki ambacho bado daktari atakuwa anaendelea kumuona, kuliko kumrudisha kule kijijini ambako tulimkuta akiteseka sana. Na pia alipata utapiamlo kwa sababu alikuwa hali vyakula ambavyo vinatakiwa au vyakula ambavyo vinaweza vikamsaidia kwa maradhi alionayo. Basi huyo ni Mariam. Nikija kwa Zuberi Omari, Zuberi anaendelea na mazoezi, nadhani unaona hizo clip hapo zinazopita. Zuberi anaendelea na mazoezi na anashukuru Mungu, anasema kuna baadhi ya viungo vyake vimeanza kufanya kazi na vilikuwa havifanyi kazi kabisa. Daktari yule anayemfanyia mazoezi alivyoanza kumfanyia alimwambia kunja mguu, akakunja mguu, akatikisa mkono. Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana ya Zuberi kurudi kuwa sawa. Ninaomba tuendelee kumsaidia kwenye namba zake, kwa sababu tayari naendelea na wagonjwa wengine. Kwa hiyo sasa hivi nimeshamkabidhi pesa ambazo mlimchangia. Amechangiwa shilingi 11,200,000. Kwa hiyo tayari tumeshamfanyia huduma na mahitaji ambayo ya awali. Amepata pia kitanda au mashine ile ambayo alikuwa anatakiwa kuipata. Tumepata mashine na ataanza kuitumia hivi karibuni. Kwa hiyo ninawashukuru sana mliomsaidia. Naomba namba zake za simu niwatajie tena ili muweze kumpigia na kumsaidia chochote ambacho unaweza kuendelea kumsaidia. Bado ana safari ndefu na hela pia haitoshi kabisa. Namba zake za simu ni 0755 88 39 32. Naomba tusimwache, naomba tuendelee kumsaidia kwa chochote kidogo unachokipata, mtumie Zuberi Omari. Mwingine ni Zuberi Salum. Haya majina ya Zuberi Zuberi kidogo yamekuwa na changamoto, na ndio maana Zuberi huyu mwingine kwa mchango wake umekuwa ni shida kidogo. Watu wengine wanatuma message wanasema sisi tumeshamsaidia, amepata hela za kutosha, sio na nini na nini. Lakini huyu ni Zuberi mwingine ambaye tumeanza naye, na Zuberi huyu ana tatizo. Yaani Zuberi kwa kweli amenitoa machozi sana, na naendelea kila ninapoongeaga na Zuberi lazima nitokwe machozi kwa sababu anaendelea kuteseka. Na leo nilivyoweza kuongea naye ameniambia ana shida nyingine, ameishiwa damu, lakini pia bibi yake ni mgonjwa zaidi, na Hana pia wa kumsaidia bibi yake. Kwa hiyo tulivyoanza kumsaidia amesema pia anabidi achukue hela nyingine aweze kumsaidia bibi yake matibabu, lakini pia na chakula. Okay, basi nitaongea na Zuberi wenu ili tumsikilize, tuangalie jinsi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye. The number you're calling is on another call. Please wait.
Nimekukatisha eh?
Eh, yeah, eh,
Ulikuwa unaongea na mama na bibi. Anasemaje?
yupo tu bado anashukuru Mwenyezi Mungu, anashukuru sana, anakushukuru sana. Nilimwambia amelia sana bibi, ameshukuru mno, anawashukuru Watanzania wote waliweza kunisaidia, anakushukuru na wewe yote na wasiokuwa Tanzania wote, anawashukuru sana.
Maskini. Maskini. Na ambao sio Watanzania pia. Kuna wengine ambao sio Watanzania pia. Ha? Anaendeleaje na maradhi yake maskini?
Bado ila ndo hivyo hivyo. Kidogo afadhali hivyo hivyo, sababu alitumia tumia vidawadawa hivyo hivyo. Tunashukuru Mungu mwema, hivyo hivyo.
Da, Zuberi pole, yani naona unapata shida sana kupata haja kubwa. Unakaga siku ngapi bila kupata haja kubwa?
Ndo hivyo wiki mbili
Wiki 2 na unakula?
na sasa hapo ikiwa hivyo inabidi nisile, nakula mimi kwa siku mlo mmoja tu, Dafro huwezi amini, kutokana na hela kuwa nakuwa sina, kwa nilikuwa nakula mlo mmoja tu kwa siku.
Do, pole sana. Nilikutumia ile chai pamoja na mafuta, umeshapata?
Bado kwa kuna mtu nitamtuma, Mungu akijalia ataenda kunichukulia
Sawa, ukipata ile mafuta nilikwambia utumieje?
vifuniko vile unaambia kifuniko kimoja
Ah, viwili mara tatu.
viwili mara tatu kwa siku.
Utapata haja kubwa vizuri sana.
Sawa.
Na ulinunua godoro
Nilinunua godoro, Mungu kana yani na Mungu kasaidia nimepata godoro, nimejitahidi
jana, nahisi umelala vizuri sana.
sana na mpaka sasa hivi yenyewe nimejilaza hapa kwa ubavu.
Wacha.
Na pia Mungu nimefurahi.
Na daktari alikuja kukusafisha?
Alikuja na baadaye pia atakuja Mungu akipenda.
Na nilifurahi kitu kimoja wakati na chati na wewe uliniambia una mtoto.
Na mtoto wa kike
Ana umri gani?
ana miaka hapa sasa hivi ana miaka 3.
Miaka 3. Anakaa na nani?
Miaka 3, miaka 4 na yupo kwa mama yake, hatupo wote.
Wacha. Hey, mamake bado anakukumbuka?
Yupo tunakuwa tunawasiliana mara moja moja, lakini ni kasha move on, yani yupo na mtu mwingine.
Aliolewa na mtu mwingine baada ya wewe kupata matatizo au?
Hapana, nyuma kidogo.
Ah, okay. Sasa Zuberi wewe una miaka 23. Mtoto ana miaka 4, okay.
4,
Ulizaa ukiwa na miaka mingapi? Ulipata mtoto ukiwa na miaka mingapi?
2018 ile.
2018. Lakini angalau una mtoto kwa kweli. Ah, aisee, hongera. Anaitwa nani mtoto wako?
Sheila.
Anaitwa Sheila. Da, itabidi unitumie picha yake nimuone.
Sawa, usijali, nitakutumia.
Ah, okay. Wanakusikia waliokuchangia. Unawaambia nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi ni kama umeshapata 2,600,000 ukijumlisha na hiyo niliyokutumia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo bado kidogo, yani tuendelee kuomba Mungu akijalia tupate hiyo 3,500,000 uweze kwenda kufanyiwa operation.
Kabisa, maana bado unapata maumivu makali kweli. Inabidi kweli niweze kupata matibabu kwa haraka, Mungu anisaidie.
Na daktari wako huyu anayekuja kukufanyia dressing alisema bado unaweza kufanyiwa upasuaji?
Nawashukuru wote. Alisema uwezekano upo, lakini kuna mawili. Utakwenda kupimwa, utaangaliwa umefikia level gani, wataangalia hizo pingili zimekaaje. Kwa nitaenda kuna hospitali inaitwa wapi hapa Tegeta ipo inaitwa nanili Labinisi.
Ah.
Labinisi, kama unaijua.
Sijui hata.
Ipo Tegeta, kwa hiyo naenda ni ya private, maana sitaenda serikali. Serikali huwa zinasumbua tena, hasa Muhimbili.
Kwa nini wewe?
Acha tu dada.
Sasa hivi hamna, sasa hivi tuko vizuri, wako vizuri madaktari bana. Uende, usiende na nenda serikalini.
Basi sawa, nitajitahidi kwa sababu pale tuliongea na yule dokta pale akasema uwezekano wa mimi kupona ni upo kabisa, huyo Minisi, kwa sababu pale wanakuwa kuna mashine za kubusti pia, kwa watanipangia na ratiba ya mazoezi hapo hapo nishapangiwa.
Sawa. Hebu fanya hivi, mpigie simu Zuberi wa Arusha, alafu atakusaidia. Anaendelea vizuri sana.
Sawa
Umpigie Zuberi wa Arusha atakusaidia.
basi, sawa.
Yule daktari anayemfanyia mazoezi anafanya vizuri sana. Anasema miguu yake imeanza kucheza na mkono.
Mimi unashtuka mguu mmoja.
Basi hebu mpigie.
Basi sawa.
Umpigie alafu tumuongee alafu utaniambia. Una namba yake?
Hapana, labda unitumie.
Nilikutumia, unayo?
Ipo hapa, sawa, nitaangalia basi.
Haya, sawa.
Mimi nimekuwa mvivu mvivu, ila nataka nitoe shukrani kwa wote ambao waliweza kunisaidia, Watanzania, wasio Watanzania. Nawashukuru sana, nimefurahi sana, nimeweza kulala sehemu nzuri, mgongo sasa hivi hauumi kama mwanzo. Nashukuru nimeweza kupata chakula.
Hebu nikuulize kitu Zuberi.
Na
Unavyopata shida kuitoa haja kubwa kwa kutumia mikono, na kipindi hicho cha nyuma ulikuwa huna hela hata ya chakula, ulikuwa unatumia, unatoaje? Unavaa gloves au unatoa hivyo hivyo na mikono?
kuna kipindi nilikuwa na gloves zilipokuja kuisha, nikaa natoa na mkono hivi hivi. Unaanza kuchukua mafuta ya mgando unapaka, ndio unaingiza na kidole hakiwezi kuingia kidole kimoja kusema utatoa, lazima uingize vidole viwili ili kuweza kukivuta iko choo, kwa sababu kinatoka madungurushi ni makubwa tena na ugumu wake ni kama mawe.
Na ni kama mawe yanakuwa yameshajisukuma, lakini haiwezi kukichoki na kuwa hakitoki.
Kigumu sana, hakitoki, na mimi siwezi kujikakamua, kwa hiyo kinakuwa hakitoki kabisa.
Na
Tena yenyewe kuna muda pia mkojo uligoma kutoka na kasi, nikabadilisha katheta mwenyewe.
He. Na unakula milo yote mitatu kama kawaida.
Sasa hivi nakuwa milo yote mitatu toka ilivyonitumia ile pesa.
Nyuma ulikuwa unaishije?
Nilikuwa nakula mlo mmoja tu kwa siku.
Du.
Mlo mmoja tu kwa siku, pempasi navaa siku mbili. Na kati hapo kuna vidonda visafisha hata siku tatu, unakuta mpaka vinatoa harufu.
Pampers unavaa. Sasa hiyo diapers unavaa, si una mpira?
Navaa kwa ajili ya huku nyuma, kwa sababu huwezi nikavaa nguo ya kawaida, kwa sababu nyuma nina kidonda kwenye matako kote, alafu imetimbika.
Du.
Kwa hiyo navaa ile pampers kuzuia kuendelea kuchafuka vitu vingine.
Pole sana Zuberi.
Asante sana.
Jamani, ninaomba tuendelee kumsaidia Zuberi. Zuberi Salum bado yuko kitandani na mmemsikia anaendelea kuomba msaada kutoka kwenu ili tuweze kukamilisha ile hela akafanyiwa upasuaji. Na ameniomba Zuberi,
Na
hii namba ulionitumia ni ya bibi? Haya, ngoja nimpigie.
sawa.
Zuberi Salum.
Halo.
Halo mami, shikamoo.
Marahaba, ujambo mama?
Sijambo, unaendeleaje?
Salama, tunaongea na nani?
Unaongea na Flora.
Aha, haya za huko mama.
Salama, umeshanijua?
Si nimekuuliza ukasema ni Flora au sio?
Flora dada yake na Zuberi, anayemsaidia Zuberi kuomba hela.
Si wa Mwanza.
Ehe, umeshafahamu mimi. Okay, sawa.
Nashukuru sana, amenieleza yani mama, nashukuru kwanza.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe ninaumwa, lakini kwa jinsi unavyomsaidia mjukuu wangu, yani mama, kwa kweli na yani nimeshukuru Mungu hamtupi mja wake
Ndiyo. Ndiyo mama. Ndiyo. Amina inshallah.
kabisa. Yani mama, yani tumepata shida shida, unajua ile shida mama, lakini Mkombozi tumempata Bi Flora.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Mama.
Sio mimi mama, ni watu ambao wameona wanamchangia, sio mimi.
Sawa, watu yani wewe ndio unahakikisha ndio wewe mama.
Asante. Wewe una watoto wangapi?
Mama, sawa sawa ulivyoniuliza. Mi mama nilizaa mtoto wangu mmoja tu ambao ndio baba yake Zuberi. Mama yake Zuberi alianza kufariki 2008 na mwanangu baba yake Zuberi kafariki 2017.
Maskini.
Yaani mimi nilichokuwa nakitegemea kwamba Zuberi ndio mtoto wangu,
Pole mama.
lakini Mungu watu wakawa wananiambia usiseme kwamba wewe una mtoto, watoto unao, kwa sababu hawa watoto wanayekusaidia ndio watoto wako. Ni kweli nimehangaika sana na mjukuu wangu, yani mpaka sasa hivi bado tunahangaika. Kweli namshukuru Mungu mama.
Mungu akulinde sana kwa sababu Zuberi anasema hazina yake iliyobaki hapa duniani ni wewe.
Ni mimi kweli mama, mimi mwenyewe hapa nilipo naumwa, roho inaniuma kama nini, ndio niko kwa mtoto wa dada yangu, kaka yangu Kinondoni. Sasa yeye nimemwacha kwa peke yake, akasema avumilia tu kwanza tumuuguze bibi na yeye.
Alafu ameniambia si una ndugu yako tena ambaye anaumwa.
Ndiye.
Ameniambia kuna ndugu yako mwingine ambaye ni mgonjwa.
Yupo Mkinga, mtoto wa dada yangu.
Anaumwa nini?
Matatizo yake makubwa, yani huwa anaweza, yani amekuwa vizuri sana, lakini ukubwani tu amemaliza hata form 4, anaweza akaanguka tu akazimia, sio kifafa wala nini, wala hata sielewi. Mama.
Mungu amsaidie, pole.
Ila mama, nashukuru mimi kwa kunisaidia mjukuu wangu.
Tuko pamoja mama, ngoja tuendelee tu kuomba.
Nashukuru sana mama yangu, yaani mimi mwenyewe naumwa, lakini yaani hata nikipata chochote nasema hapana, bora atibiwe huyu alokaa kitandani na yeye atembee kama wengine.
Ni kweli mama, tumuombee tu.
Mimi mwenyewe naumwa na miguu sasa hivi mama, yaani hatari.
Nimekutumieni hizo dawa, mkishazipata mkishika mkononi niambieni niwape maelekezo. Nimetuma chai, mafuta. Kwa hiyo mkishavipata hivyo taniambia, vitakusaidia sana.
Ndo hivi mamangu, ndo nilikuwa nachechema hivyo nikachukua huo mzigo.
Sawa mama.
Haya mama, si cheki langu eh?
Ndiyo, sijui wewe nifuate tu ulivyopata maelekezo.
Haya haya mama,
Haya mama, asante sana.
asante sana, nashukuru mama.
Tutakuwa tunaendelea kuwasiliana sasa.
Haya haya mama, namba yako nitaisevu.
Haya mamangu.
Flora nani?
Lauo.
Eh?
Flora Nitetee, andika.
Haya haya.
Haya. Basi huyo ni mamake Zuberi Salum ambaye naye anaumwa maskini, lakini bado anakimbizana na mjukuu wake na anasema ana huyo mjukuu peke yake. Mtazamaji, kabla sijaondoka, ninaomba niongee na wewe kidogo kuhusiana na bidhaa zetu. Mimi nimekuwa nikikukumbusha kila siku kwa sababu ni bidhaa zinazofanya vizuri sana. Watu walikuwa wanalalamika kwamba haya mafuta yana harufu kidogo sio nzuri kwa ajili ya kupaka. Mwingine anasema akipaka kichwani nywele zake zimeota, zimekuwa nyingi nzuri sana, lakini harufu kidogo inakuwa inamshinda. Kwa hiyo tumeleta mengine sasa, yaani hayo hayo, lakini haya yana harufu ya kupaka na haya unakunywa. Kwa hiyo wewe unayetaka kupaka ngozi yako ing'ae na kujaa kama ngozi yangu unavyoiona, unapaka haya. Lakini wewe mwenye matatizo, aidha upati haja, una shida yoyote kwenye mwili wako, unakunywa haya au unaweka kwenye chakula chako. Kwa hiyo haya ni mafuta mazuri sana, haswa kwa watu ambao umri umeenda, watu wanaosumbuliwa na maradhi kama pressure, sukari, magonjwa makubwa makubwa yale pia ya uzeeni, wape haya mafuta. Kwa sababu pia mafuta tu wanayotumia wazee yanaleta pia cholesterol, yanaongeza cholesterol na yanaleta shida nyingine mbalimbali. Kwa hiyo unachukua haya mafuta, chupa kama hii mimina kwenye dumu la lita 10 mafuta ya kula, yanasaidia kuua makorokoro yote mabaya yaliyoko kwenye mafuta. Lakini kama ni mgonjwa, mwekee kwenye uji, mwekee kwenye chakula au anywe kama ambavyo mimi nimekuwa nikinywa.
Anywe vifuniko viwili mara tatu kwa siku. Utaniambia. Haya ni ya kupaka, yana saizi mbili, kuna saizi kubwa na saizi ndogo. Kwa hiyo haya unafanya tu kupaka mwili wako, kupaka nywele zako, yananukia vizuri sana. Kwa hiyo yanakuacha na harufu nzuri ya manukato ambayo yako kwenye mafuta haya ya kupaka. Lakini pia mafuta ya ng'ombe, haya mafuta pia kama una mtoto ambaye ni albinism au mtoto ambaye ana shida ya ngozi, awe na shida ya allergy ya ngozi kama ile pumu ya ngozi, au awe ana shida nyingine yoyote ya ngozi, mpake haya mafuta. Na mafuta haya ni mazuri sana, yanarudisha ngozi ambayo imekufa. Kwa wale ambao wametumia mikorogo wanaita, tumieni haya mafuta. Kwa wale wenye ngozi ambazo ni extra dry, yani ni kavu iliyo kavu iliyopitiliza, tumia haya mafuta. Lakini pia ngozi yako hata kama ina mafuta unachunusi, tumia haya mafuta baada ya kunawa na sabuni yetu ya matunda. Kwa hiyo utaniambia sabuni inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri, na wateja wangu wako nje wananipigia na wananiambia sabuni imewasaidia sana ngozi zao. Na wale wengine kuhusiana na Nifo Miracle Chai inazidi kutoboa anga. Ninaomba niongee na wewe unayenitizama, kwa sababu kuna baadhi ya mawakala wangu wamekuwa wakiuza bei kubwa sana bidhaa zetu. Nina chai aina tatu, nina chai saizi kubwa, nina saizi ya kati na nina saizi ndogo. Hii chai hii ni shilingi 20,000. Saizi inayofuatia ya chini yake ni shilingi 10,000. Saizi ile ndogo kabisa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo naomba chondo chondo usikubali kuibiwa. Kama huko Tanzania, kwa wale walioko nje haswa Oman, wao wananunua kwa bei tofauti kidogo, kwa sababu mawakala wao walioko huko wanaisafirisha, wanalipa ushuru, wanafanya kila kitu ili iweze kuwafikia. Kwa hiyo bei zao kidogo ziko tofauti na za kwetu. Lakini sisi tulioko hapa tusiibiwe. Hii sabuni size kubwa ni shilingi 15,000 tu. Ni sabuni ambayo inatumia vitu vingi kutengeneza, kwa hiyo lazima kidogo inakuwa na kabei, kwa sababu pia tunatumia mafuta haya kutengeneza hii sabuni, tunatumia mchele, tunatumia mbegu za mlonge na majani yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi viko hapa na magome. Kwa hiyo ni lazima kidogo inakuwa bei yake imechangamka. Ndio shilingi 15,000 hii kubwa, saizi ya kati ni shilingi 10,000 na ndogo ni shilingi 5,000. Usikubali ukaibiwa. Lakini pia nikaja kwa mafuta haya hapa. Haya mafuta ni kidogo kuyatengeneza ni kamtihani. Kwa hiyo haya ni shilingi 35,000. Usikubali kuuziwa zaidi ya shilingi 35,000. Na haya makubwa ni shilingi 25,000. Haya madogo ni shilingi 15,000. Na haya pia ni shilingi 25,000. Na madogo ambayo ni ya kunywa ni shilingi 15,000. Kwa hiyo usikubali wakala akala pesa yako zaidi. Nadhani umenielewa. Hujanielewa, rudia rudia hiyo clip ili uweze kuelewa. Basi tunaendelea. Leo nina mgeni hapa, na mgeni wangu bwana ni mtoto anakaa na bibi. Bibi yetu Bi Zainab, huyo hapo picha yake unaiona. Huyo ndo Bi Zainab. Bi Zainab ni mtata na nusu na robo kilo. Niko na binti hapa ambaye ndo anaishi naye, atatuambia vituko vyake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.